Tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika Injili ya Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 43. Ni habari za watu wawili ambao walipata nafasi ya kukutana na Yesu katikati ya matatizo yao. Na matatizo haya yalikuwa yanapelekea misiba kwenye familia zao. Wa kwanza alikuwa anaitwa Yairo. Yeye alikuwa ni mkuu wa sinagogi, na katika nafasi hiyo ya kuwa mkuu wa sinagogi, usisahau siku za nyuma tayari Yesu aliingia ugomvi mkubwa na Mafarisayo, wazee na waandishi, hadi wakamzuia Yesu asiingie katika masinagogi yao akifundisha na kuponya watu, kwa sababu walimuona anavunja sheria ya Sabato. Na kitendo hicho cha kumzuia Yesu, Yesu akaendelea na shughuli zake. Huyu mkuu wa sinagogi akasahau kwamba matatizo huwa yanakuja kwako katika maisha, hayaangalii cheo chako ulichokuwa nacho. Unaweza kuwa na cheo kikubwa tu kazini kwako, kanisani kwako, na hicho cheo kwa sababu umepewa, na ndani mwako kabisa usiwe na ukawa unamwamini Yesu, ukawa na imani na Yesu katika swala zima la uweza wake. Nyakati za matatizo ndipo ambapo watu tunamkimbilia Yesu. Ugonjwa ulipoingia kwa binti yake akamtafuta Yesu, ingawa alikuwa hataki Yesu afanye kazi katika sinagogi lao. Fundisho: hata kama una nafasi kubwa namna gani, usisahau kwamba matatizo yanakuja kwako wakati wote ule. Mweke Mwenyezi Mungu mbele yako. Hujui wakati wa matatizo yatakavyokuja kwako, misiba itakavyokuja kwako. Anamwendea Yesu, na Yesu akidhihirisha kwamba yeye ni Mungu, haangalii na hatazami kama binadamu anavyotazama. Anakubali mwaliko wa kwenda kumponya ile binti aliyekuwa mgonjwa, na anafunga safari hadi nyumbani. Anaenda anamponya binti, anakuwa huru, na mshangao mkubwa unatokea kwa watu. Fundisho pia kwa Yesu, hata kama umepingwa, umefungiwa milango, wamekukataa, hawajakupokea katika maeneo mbalimbali, kama Yesu alivyokuwa amefungiwa milango kwenye masinagogi, wakija watu wale waliokufanyia mabaya, watendee mema. Na leo tunapata mfano mzuri sana katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 18 aya ya 9 mpaka ya 10 na kuendelea, habari za Daudi ambaye alifanyiwa mabaya sana na kijana wake Absalom. Yeye anamwachia Mwenyezi Mungu peke yake, na Mungu anakuja kuwa mshindi kwake. Umefanyiwa mabaya, tenda mema. Yesu ni mwalimu mzuri na Daudi anatufundisha kitu kama hicho. Habari ya pili ni Yesu anakutana na mwanamke ambaye alikuwa anatembea na msiba katika mwili wake, msiba wa kutokwa damu kwa miaka 12. Sheria za dini ya Kiyahudi zilisema wazi kabisa kwamba mwanamke akiwa katika siku zake na akiwa katika hali hiyo ya kutoka damu haruhusiwi kukutana, haruhusiwi kutoka nje akutane na watu, kwa sababu aweza kuwatia najisi watu. Mama huyu kateseka kwa muda wa miaka 12 mpaka amekuwa maskini. Dini yake haikuweza kumsaidia kupona. Anaamua kufanya maamuzi ya ndani kwamba imani yake ndio inaweza kumuokoa tu, akutane na Yesu. Anafunga safari ya kutoka nyumbani kwake akiwa amevunja sheria za dini yake, akajisemea ndani ya moyo wake, nitakapogusa vazi la huyu Yesu nitapona. Kwa maneno yale ya mwisho ndio yalimpelekea uponyaji. Akigusa vazi. Alianza kuhangaika kugusa mavazi ya Petro, vazi la Yuda, la Yakobo, lakini hakupona. Yamkini katika msiba unaotembea nao katika maisha yako, umefungwa na dini yako na sheria za dini yako ambazo zinakupelekea usikutane na Yesu mponyaji, na unatembea na msiba katika maisha yako, unatembea na ugonjwa mkubwa katika maisha yako. Sheria za dini yako zinakuzuia usikutane na Yesu. Fanya maamuzi kama huyu mama, mfuate Yesu kwa imani, anaweza. Yamkini pia katika mahangaiko yako ya kumtafuta Yesu umekutana na hali ya huyu mama ambaye alianza kushika mavazi ya kina Yakobo, akina Petro na kina Yuda Iskarioti ambaye hayakumpelekea kuweza kupona. Yaani kuna tabia ya kuweza kukutana na baadhi ya watu, unaweka watu fulani mbele yako, watumishi waliomzunguka Yesu. Baada ya kuweza kukutana na Yesu ukaanza kushika vitu vyao, hutapona. Mtafute Yesu kwa bidii. Huyu mama alihangaika, hakuangalia watu walikuwa wanamtazama namna gani. Alipogusa vazi la Yesu, damu ikakatika. Na kuambia siku ya leo, katika changamoto kubwa ambayo uko nayo, mguse Yesu, mtafute Yesu kwa moyo wako wote, kwa imani yako yote. Msiba unaotembea nao utaisha. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.